Wewe ni dalili ya nini?
Sasa
Ngoja, unatakiwa ujibu swali, unatakiwa wewe ujibu. Hapa nakuuliza, unajibu. Yesu anasema akija mtu akiwaambieni mimi ni Mkristo, Yesu anasema hiyo ni dalili ya nini?
Hapa hilo fungu bado sijalisikia.
Haya, mpe tena. Hujalisikia kwa sababu usomewe kanisani.
Mwalimu anaanza 24:3 Mathayo. Wewe anza hapo, anza 24:3 Mathayo.
Soma, anza.
Anasema hata alipokuwa ameketi mwenye Yesu katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, Wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Safi. Faragha nini? Anasema tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa
Dunia. Yaani wanamwambia tupe ishara wewe, nini dalili yako na mwisho wa dunia?
Yesu Yesu akajibu akawaambia,
Yesu, Yesu Sikiliza sasa majibu ya dalili ya mwisho ya kiyama. Nini?
Angalieni, angalieni mtu asiwadanganye,
Angalieni, angalieni, yaani angalieni mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu mimi Yesu, wakisema mimi ni Kristo.
kwa sababu wakisema Haya, mpe huyo. Wewe ni gani?
Basi tunaamini
Sikiliza kwanza, nimekuuliza wewe ni gani?
Kristo.
Na Yesu akasema dalili ya kiyama ni watu kusema yeye ni nani?
Yaani somo mnanicha. Wewe unaongea kwako na somo mnaongea cha kwako.
Haya, haya, muone sasa. Haya,
Sisi tumesema atakayekuja ni Kristo, kwa hiyo tumesoma kwenye Biblia tuiamini.
Haya, sawa. Sasa subiri kidogo. Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Kristo ndio.
Very good. Wewe na Yesu anayesema kweli nani?
Anayesema kweli ni Yesu, ndio tunaosoma maandiko yake hapa.
Yesu anasema.
Muamini.
Kwa hiyo usipomwamini Yesu, maana yake wewe uzima wa milele hauna.
Ndio.
Ni kweli eh?
Ndio.
Haya, mpe maiki sasa. Sikiliza sasa. Sasa hapo usiko 4:25 Yohana. Tunamaliza sasa ili tuendelee na shughuli tunafanya definition.
Sawa. 4:25 Yohana inasema mwalimu.
Inasemaje?
Maana achelewe kusema nataka kuona maandiko. Mimi nataka nisome ili aone maandiko.
Naam.
4:25 inasema hivi mwalimu.
Naam.
Nasoma katika kitabu hiki cha Biblia.
Soma soma.
Inasema mwalimu.
Ehe.
Sasa tatizo lake moja. Mwalimu karatasi.
Haipo. Kama hamna iko nyingine hapa.
Ngoja nichukue Biblia nyingine. Hata sija kasema nimechomeka.
Yenyewe ni hii hapa.
Mwalimu, umeona hiyo? Karatasi nishaiona. Hii hapa.
Hiyo hapo ingine.
Karatasi nishaiona mwalimu hapa.
Kama hiyo imetoka sawa.
4:25 inasema.
Ehe, tajua.
Twajua, anasema hivi.
Ehe.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Safi. Rudia tena.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo,
Naam. Wewe unasikiliza? Ehe.
naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ehe. Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Ehe. Haya, mpe sasa.
Amen.
Yule mama anasema twajua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Yesu akasema mimi ninayesema naye.
Ndiye Kristo mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Sio nini? Yaani Kristo ni jina la Yesu, sio nini?
Sio dini la ni
Kristo, sio dini. Yaani ukisema Kristo maana yake ni jina la nani?
La Yesu.
Inakuwa sio nini?
Sio dini.
Kwa hiyo wewe huna nini?
Mimi dini ninayo naamini. Kwani tumesoma hayo mafunzo wapi? Kwa na hii kanisa tunatoka wapi?
Sasa semaje? Sasa wewe unapiga Biblia, unashindana na Biblia, unashindana na Biblia.
Mimi
Yesu anasema,
Biblia ninayo mnaiamini kwa kuwa mafungu tumetoa hapo.
yule mama anasema wajua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Oe, kwa hiyo Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu.
Sio nini?
Sio nini?
Hapo mnanichanganya mimi.
Haya, haya, hata wewe mchanganya. Eti jamani, mimi namchanganya.
Naelewa kwa kuwa hayo mafunzo yenyewe tunayasoma katika hapo mpaka dalili za mwisho tumezisoma hapo. Hapo mnapogeuka tena mnaponiambia tena kuwa Kristo sio dini.
Nasema hivi,
Na hayo mafungo yametoka wapi?
Ngoja, anayekwambia nani? Ni Biblia au sisi?
Ni Biblia ndio inatamka.
Biblia inasema Kristo ni jina la nani?
Sikuona sehemu inayosema kuwa Kristo ni jina la Yesu.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
4:25.
Mpe mwenyewe Yesu. Soma, soma, soma.
Inasema hivi, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Nini? Umesikia? Yule mama anasema tunajua yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Naye atakapokuja, yeye atatufunulia mambo yote.
Naam, Safi.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, Unaona, mpe maiki. Mimi unayesema naye ndiye. Sawa ndiye nani?
Sawa, ndiye Kristo mwenyewe.
Safi. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
Alisema anakuja kuyafungua hayo aliyoyafungua ni yapi?
Safi.
Alisema yeye ndiyo mwenyewe. Haya aliyoyafungua ni yapi?
4:44. 4:44 Luka aliyeyafungua hayo. 4:44 Luka.
Anataka mwenyewe.
Mwenyewe huyo. Alafu mpe mwenyewe ya Kikristo. Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 28.
Kinaitwaje?
Cheche za Uasi.
Kinaitwa Cheche za Waasi. Soma hiyo Wasabato.
Wasabato.
Sikilizeni Wasabato.
Nani Wasabato?
Hao Wasabato ni kina nani?
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aitwaye E.G.
Ni dhehebu lililoanzishwa
White
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aliyeitwa E.G. White
katika mji wa Michigan huko Amerika,
katika mji wa Michigani huko Amerika.
Mnamo mwaka 1845.
Takbir! Usabato umeanzishwa mwaka 1845. Tena umeanzishwa na mama anaitwa Madeleine Ellen White. Kitabu hapa cha Wasabato,
Na ilikuwa baada ya kuvunjika pua.
Na baada ya kuvunjika pua. Wewe unasemaje? Unasemaje? Chukua, mpe mic. Chukua mic.
Mimi nina swali.
Naam. Mwenyezi Mungu anatupunguzia safari. Ukiswali dhuhuri unaswali na asri, ukiswali magharibi unaswali na isha, unapunguza. Uislamu raha bwana, Uislamu raha. Kama hakuna taarifa yoyote, wenyeji wetu, kama hakuna taarifa yoyote, kuna watu wamekula ndizi, wengine mpaka saa 10 hawajalala. Ndizi tunapita barabarani, watu wamelala, watu wamelala, watu wamelala. Huyo ndio ndizi huyo, ndizi hiyo. Sasa unaambiwa ulete mchanga wa nyumbani, unafanyiwa dua. Mwanga mchawi akikanyaga tu asubuhi unamkuta. Kama unabisha subiri. Kabisa. Nani na nani nampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono juu nione. Inua kabisa. Tikisa mkono nione. Allah uone mkono. Naam, tuteremshe. Teremshe. Alafu wewe Matasi, nataka nikupe taarifa. Allah fundi. Allah fundi huko kwenye milima ndio kaleta Waislamu wengi kuliko sehemu isiyokuwa na milima. Unafanya mchezo wewe. Kabisa. Salamu. Nilikwenda Cape Town. Ukienda kusini kwa Cape Town kuna mji mmoja unaitwa Cape of Good Hope. Cape of Good Hope. Yaani ukiangalia ramani ya Afrika, nyewe wanafunzi, Ile ramani ya Afrika ile kule chini kabisa, ukiangalia ile kuna sehemu ya inaitwa Cape Town, kuna kamji kanaitwa Cape of Good Hope. Yaani pale ukifika kule chini unakoendelea hakuna tena dunia, huko ni maji tu mpaka mwisho. Alafu pale zinakutana bahari mbili, bahari ya maji chumvi na maji baridi, wanaita Cape of Good Hope. Alafu nikaenda sehemu aliyofungwa Mandela, kwenye jela aliyofungwa Mandela, nikapata historia ile jela. Mtu wa kwanza alikuwa ni Muindonesia, alileta Uislamu Afrika Kusini, ndio mtu wa kwanza kufungwa kwenye ile jela ambayo amekaa alifungwa Nelson Mandela. Kwa hiyo Uislamu umeingia Afrika Kusini zamani, lakini Uislamu umeingia Tanga kabla ya Afrika Kusini. Tanga Uislamu kwa mara ya kwanza. Wallahi wa billah, umetoka Kilwa, Dar es Salaam, Bagamoyo, Tanga, ukapita wapi Tanga, Mombasa. Na Mombasa ukaingia sehemu moja inaitwa Mpeketoni. Ukatoka Mpeketoni ukaingia sehemu moja inaitwa Malindi. Kutoka Malindi kuna sehemu wanasoma Maulidi. Pale wanaposoma Maulidi kule Lamu, kabla ya Lamu, nyuma ya Lamu, nyuma ya Lamu kuna sehemu wanasoma sana Maulidi, Mambrui, Mambrui. Uislamu ukatoka pale ukaingia Lamu. Ulipotoka Lamu unaingia Kismayu, hiyo ni Somalia, mpaka town kabisa Somalia. Unaujua mji wa Somalia historia yake? Nyie, mji wa Somalia unaujua historia yake? Hajazaliwa kafiri Somalia toka dunia imeumbwa, hajawahi kuzaliwa Mkristo. Somalia ndio. Kwa hiyo wewe Muislamu uliyekuja hapa una fahari kubwa kujivunia Uislamu. Takbiri! Kina mama nyamazeni. Yeye kina baba, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena, ongeza tena, takbiri! Watoto nyamazeni, nataka kina baba, kohoa kidogo, ongeza tena, takbiri! Naam, nimesikia watoto peke yenu, kohoa kidogo, ongeza tena, ongeza tena, takbiri! Mmewashinda wazee. Kina mama, kohoa kidogo, ongeza tena, ongeza tena, takbiri!
Wanyoshe mkono bwana.
Hebu nyosheni mikono alafu fanyeni hivi, semeni masha Allah, semeni tena masha Allah. Nataka nikuulize, makosa inameremeta haimeremeti? Inameremeta haimeremeti? Wasabato wamekimbia hawajakimbia? Kwa raha zetu, takbir! Hebu naomba watoto wote msimame, watoto wote wa kike na wa kiume, naomba msimame, watoto wote wa kike. Hebu nyosheni mikono, semeni takbiri. Haya, kaeni chini. Je, wazee wa Mapote mnatisha? Je, kina mama? Tu. Hongera, nimeona kazi mnaiweza, mashaallah. Haki ya Mungu, wewe hatari. Mmeuona umma huu, ndio umma ambao Mwenyezi Mungu Mtume anasema Waislamu waweni kwa wingi ili nipate kujifahari.